Bwana, klabu ya Simba mambo ni mwendo mdundo, wanaendelea kulisakata kabumbu mpaka kieleweke. Simba ambayo misimu michache iliyopita waliweza kubadili vikosi vyao na ikaonekana kama timu ambayo ilikuwa haina muunganiko bora wala mzuri, lakini malalamiko hayo yalienda kukata pale ambapo wachezaji mahiri kabisa waliweza kusajiliwa kutoka pembe mbalimbali za nchi ya Tanzania, lakini pia na nje ya nchi ya Tanzania. Hapa nawazungumzia wachezaji kama vile Jean Charles Ahoua, lakini pia wachezaji kama wakina Budo, wachezaji kama wakina Steven Jeze Mukwala, wachezaji kama wakina Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na wachezaji wengine mbalimbali ambao kazi yao tunaiona pale klabuni Young Africans. Kila mmoja amekuwa akiliona na kulishuhudia soka tamu la klabu ya wanasimba wakiendelea kudhihirisha ubora pamoja na mafunzo mahiri kutoka kwa walimu pamoja na maelekezo ya msingi ambayo huwa yanafanyika pale uwanjani. Hili ni dalili la kutosha kwamba Simba hivi sasa wamenyooka na hawana makando kando hata kidogo. Ni wakati wa furaha, mashabiki wa Simba wamekuwa wakienjoy na kufurahia kikosi chao kuwa na muunganiko, ilhali kukiwa na mabadiliko ambayo yameweza kuleta hali iliyokuwa nzuri kabisa klabuni hapo wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba wanakwambia wao kurudi nyuma imeshindikana. Wao ni mwendo mdundo, kama ni ubaya acha uwe ubwela, kama ilivyo kauli mbiu yao. Sasa wewe kama shabiki wa Simba unahisi ni kipi kitatokea, ama kwa mifumo na vikosi ambavyo Simba wanavyo, unadhani ya kwamba watatusua na kufanikiwa kuchukua kombe hili kubwa, lulu hii ya hapa barani Afrika kwa sasa hivi, ama ni vipi? Basi tuandikie kwenye upande wa comment hapo chini, utuambie unaichukuliaje Simba sasa hivi na maoni yako ni yapi, lakini pia usisahau kutueleza jinsi ambavyo wewe una ushauri upi kwa klabu yako ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi niseme tu hii ni Sports Time nasi tunakusogezea habari za michezo. Usisahau kujiunga nasi hapa kila siku.